Jina naitwa Mthamini Wahid Zahran Nasor, ni mthamini Kamisheni ya Ardhi pale, vile vile ni mtendaji, ni katibu wa kamati ndogo ya uhaulishaji wa ardhi. Lengo la mafunzo haya leo, tumekuja kwa pamoja kujifunza mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya mirathi ambayo tumeshirikisha Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, katibu mtendaji na timu yake, na vile vile masuala ya hiba au zawadi ambayo watu wanatoa mbalimbali kwa jamii. Lengo kuu ni kuepusha migogoro mingi ambayo tuko nayo ya masuala ya mirathi, masuala ya zawadi au hiba ambayo yanatokea kwenye jamii. Yamezungumzwa mbalimbali, mambo mbalimbali ambayo zaidi in details kwa masuala ya mirathi au kwa ndani masuala ya mirathi ambayo watu wanatakiwa wafuate taratibu, kwa sababu wanatuletea, wanakuja maombi ya uhaulishaji, lakini ndani yake kumbe ilikuwa wanatakiwa kwanza wamalize taratibu za mirathi, na wakija kwetu sisi tunakwambia kwamba warudi Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana wakakamilishe swala la mirathi, na wengine wanakuwa hawarudi, lakini kumbe ni taratibu ya kisheria kwamba mali ile mtu anapokuwa amefariki tu, kwa sheria zetu za Zanzibar, mali ile inakuwa chini ya katibu mtendaji wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Yeye ndio mwenye mamlaka ya kurithisha kwa tirka ambayo imewasilishwa kwake yeye, badala wamekamilisha mirathi, wamepewa document ya mirathi, ndo waje kwetu Kamisheni ya Ardhi kwa ajili ya kufanya uhaulishaji. Kwa hiyo niwatake tu jamii na wananchi kwa jumla kwamba wafuate hizi taratibu ili kuepusha mgogoro, lakini vile vile kuepusha mlolongo mrefu, kwa sababu watakuja kwetu tutawarejesha, alafu watasema Kamisheni ya Ardhi tunawapa tabu, lakini ni utaratibu ulivyo, kwa sababu sheria ndio zinavyotuongoza.
Naitwa Fatma Serembe Hamis, ni mwanasheria Kamisheni ya Ardhi na pia ni mjumbe wa sekretarieti wa kamati ya uhaulishaji ardhi. Na lengo kuu la kikao chetu cha leo au makutano yetu ya leo na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana pamoja na afisi ya Mufti ni kukutana kwa pamoja, kushauriana na kujadiliana juu ya masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na uhaulishaji ardhi tunaopokea katika ofisi yetu ya Kamisheni ya Ardhi. Tunapokea maombi mbalimbali ambayo yanahusisha hiba na mengine yanahusisha mali ambazo zimeshawekwa wakfu pamoja na mirathi. Kwa hiyo tukaona ni vyema na ni busara kukaa na wenzetu ili wakatupatia mafunzo na kutujengea uelewa ili tujue na tufuate zile taratibu ambazo zinahitajika kufuatwa. Tunapokea changamoto nyingi. Unaweza ukakuta mwananchi analeta ombi la uhaulishaji ambalo ni kwa njia ya hiba, labda mume anampa mke hiba, lakini mwisho wa siku wanapeana kwa mapenzi, mwisho wa siku mapenzi yakiisha, mwanamume anajaribu kubatilisha, anakataa, anasema mimi sikumpa au labda nilimpa kwa sababu tulikuwa ni mke na mume, lakini kwa sababu sasa hivi sio mke na mume, kwa hiyo ile hiba ambayo nimempa nairejesha irudi tena kwangu. Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo tukasema ni vizuri kukaa na wenzetu, tushauriane, tujadiliane, na tumepata uelewa kiukweli. Kuna mambo ambayo tulikuwa hatuyajui tumeyafahamu, na hii itakuwa ni mwanzo, sio mwisho, ni mwendelezo. Tutakaa nao wenzetu kujadiliana masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na ardhi na wasia, mambo ya hiba na mambo ya mirathi na wakfu. Asante.